Kwani Tausi hastahili kupendwa? Tausi hastahiki kuwa mke wa mtu? Kwa hiyo mimi niliandika vile kwa sababu watu wengi walikuwa wanashangaa Tausi kuzaa. Pale kwenye comment mnatukana sana, lakini nikija kuangalia DM umekuja unaniomba ushauri. Taarifa yenu, sijawahi kuandika pumba kwenye maisha yangu. Wewe unifaiki na kile ninachokiandika, ni unfollow. Kwani nimekufuata? Nilikuandikia barua uje unifollow mie? Na eka zako na sumni yako umetia bando umekuja umenifollow. Sasa kama umenifollow maana yake unapenda ninachokiandika. Kuficha watu wote walikuwa wanamshangaa Tausi, inabidi waende kwenye imani zao watubu tena, maana yake wameshafanya shirki. Mwari ubaya amejifungua kipindi kigumu Januari, kwa hiyo siwezi kwenda sasa hivi. Unajua Januari ugumu wake, hakuna selijua.
Global Exclusive.
Tausi amepata mtoto. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia umeposti kwenye akaunti yako na ujumbe pia mrefu sana. Sijuaga unatumia muda gani kuandika zile jumbe, lakini basi zinafika kwa style kama hiyo. Watu wengi walichukulia hivyo kwamba pengine Tausi asingeweza kupata mtoto na mazingira kama yale, imekuwaje kupata mtoto, vitu kama hivyo. Natamani kujua kipi kilikugusa ukaposti ujumbe kama ule na yeah, hivyo.
Unajua kwanza kitu kimoja unatakiwa ujue, kitu kimoja unatakiwa ujue katika maisha yako. Siku zote katika maisha ya Mungu, laiti Mungu wakati anamuumba Adam na vitu vilivyomo duniani, angetanguliza kumuumba duniani Adam, alafu ndio aumbe vitu vingine, Mungu asingeweza kuumba. Binadamu tuna kawaida ya kuuliza. Yaani hiki nafanya hiki, hiki nafanya hiki, hiki nafanya hiki, yaani tunauliza sana. Ndio maana Mungu wakati anaumba ulimwengu hakumuumba kwanza Adamu. Aliumba ulimwengu, akaumba mbingu, akaumba milima, akaumba misitu, akaumba kila kitu. Alafu ndo akamleta binadamu. Alivyoleta Adamu akavikuta vile vitu vipo, akaanza kuvitumia bila kuuliza. Lakini hapo hapo Mungu wakati anataka kumuumba Hawa, laiti Mungu angemwambia Bwana Adamu, unajua nimekuumbia vitu vyote hivi, sasa naomba nimuumbe Hawa kutoka kwenye ubavu wangu. Lazima Adamu angeuliza, yaani ukate ubavu wangu mume Hawa, kwani Hawa ana faida gani bwana? Achana naye bwana, Mungu usimlete wa Hawa. Kwa sababu Mungu anajua. Ndio maana Mungu alichofanya akampiga Adamu usingizi. Baada ya kumpiga Adamu usingizi, akaenda upande wake wa ubavuni, akamuumba Hawa. Alivyozinduka akamkuta Hawa pembeni yake. Wakaendelea kuishi. Hizo ndio hekima za Mungu. Kwa hiyo kwa nini nilisema hayo maneno? Kwa nini niliandika waraka mrefu? Kwa sababu unachokizania wewe sicho Mungu matakwa yake. Unalolipanga wewe silo Mungu matakwa yako. Mimi na wewe leo tuko hapa. You never know, kesho utakuwa nani? Kesho mimi nitaamka. Naweza nikaamka mguu haufanyi kazi. Kuna watu wanaamka waoni. Kwa hiyo mimi niliandika vile kwa sababu watu wengi walikuwa wanashangaa Tausi kuzaa. Wengine wakashangaa yule mwanaume kuwa na mahusiano na Tausi. Nikajiuliza, kwani Tausi hastahili kupendwa? Tausi hastahiki kuwa mke wa mtu? Anastahili, ni mwanamke, ana matamanio, ana feeling kama za watu wengine. Mimi nimeshangaa sana watu ambao walikuwa wanashangaa uwepo wa Tausi kujifungua. Mimi watu wangefurahi, wangesema hivi, tunafurahi, tunashangaa Tausi umezaa kabla hujaolewa. Mimi nitegemea watu tushangae kitu kama hicho. Tuseme, inakuwaje Tausi unaolewa kabla umezaa kabla hujaolewa? Hiyo ndio ingekuwa point ya msingi, tungemwattack Tausi. Lakini watu wanamwattack Tausi kushika mimba. Watu wanamwattack Tausi kuzaa. Watu wanamwattack Tausi na mchumba wake. Ile ni pointless. Sisi sio waumbaji. Mungu ndio muumbaji. Mungu aliamua kumruzuku, kumpa baraka ya kumpata mtoto Tausi, basi na Mungu kampa baraka ya kupata mtoto. Leo kuna watu wangapi wazima, wana afya, warefu, kila kitu, lakini wanahangaika na mitishamba kutafuta uzazi. Wangapi unaojua wewe? Mimi nawajua dahali, wananifuata nyingine DM. Nifanyeje nizae? Naambia mkurubie Mungu, muombe Mungu. Mungu ndio solution lako, hamna kitu chochote kingine. Kwa hiyo vitu vingine tunavyovifanya lazima tuangalie mipaka. Yaani tusiingie kwenye shirki. Mimi nisikuficha watu wote walikuwa wanamshangaa Tausi, inabidi waende kwenye imani zao watubu tena, maana wameshafanya shirki, wameingia kwenye mamlaka milki za Mungu. Kwa hiyo wale wote kama walikuwa wanamwekea question mark Tausi, niwaambie kwa habari njema, wameshafanya kufuru. Wamefanya kufuru na shirki kubwa, inabidi waende tena kuritaya. Yaani waende kwa Waislamu, waende wakatoe shahada tena, kwa Wakristo waende wakaungame kukiri nini dhambi zao.
Okay, umepanga pengine kwenda kumuona Tausi live ile na nini, kumsalimia kwa sababu unajua kajifungua na ni mtu ambaye umemappreciate kupitia akaunti yako?
Of course na mengi ya kumwambia, lakini Januari ubaya amejifungua kipindi kigumu Januari, kwa hiyo siwezi kwenda sasa hivi. Unajua Januari ugumu wake, Hakuna selijua, lakini kwa baadaye nitapenda kumuona yeye na familia yake na mtoto, tupige picha pamoja, tufurahi, tuombeane dua, mtoto akue katika makuzi ya dini, akue kwenye makuzi mema, asiwe mtoto mtundu, aje kuwa mtoto mwema, alisaidie taifa hili. Bado Tanzania tunahitaji watoto, ndio maana Mheshimiwa Rais anasema tuzae kadri tunavyoweza. Wanahitajika watoto tuweze kuisaidia nchi yetu isonge mbele. Kwa nitaenda kumuona tu siku moja.
Basi hongera sana. Mwijaku, kitu gani ambacho unatamani kushare pia na watu kupitia Global TV, pengine kitu cha mwisho?
Kitu ninachopenda kushare na watu ni vitu viwili. Cha kwanza, Watanzania tuwe real. Ninachokiandika, ninachokipost kwenye account yangu ya Insta, pale kwenye comment mnatukana sana, lakini nikija kuangalia DM umekuja unaniomba ushauri. Alafu nikuangalia jina lako, nikija huku kuangalia kwenye comment umeshusha matusi, huyu naye kila kitu anajua yeye. Alafu unakuja DM unakuja kuniomba ushauri. Tuwe real. Na ndio maana watu wengi wanakuja DM kuniomba ushauri, si wapi ushauri. Kwa sababu naona ni wanafiki. Ukija kwenye kitu ninachokiposti, ninachoandika, unaanza kunibeza. Huyu naye kila kitu anajua yeye, mapenzi unajua yeye. Ukija huku naomba ushauri. Na kwa taarifa yenu, sijawahi kuandika pumba kwenye maisha yangu. Kila ninachoandika kinawasaidia. Wapo Watanzania wananufaika na kile ninachoandika. Ukiona wewe unifaiki na kile ninachokiandika, ni unfollow. Kwani nimekufuata? Nilikuandikia barua uje unifollow mie? Au nilikuja kugongea nyumbani kwako ngogo naomba unifollow mimi Mwijaku? Sijakufuata mwenyewe. Na eka zako na sumni yako umetia bando umekuja umenifollow. Sasa kama umenifollow maana yake unapenda ninachokiandika. Ukiona hukipendi ninachokiandika ni unfollow. Kuna watu, kuna account nyingi za kuzifollow. Mimi account yangu sio account ya umbea. Account yangu sio account yangu ya majibizano ya kuchamba, no. Account yangu ni ya mahusiano. Inazungumza kuhusu habari za mahusiano. Hilo la kwanza. La pili, Watanzania wengi wameniuliza tunahitaji tena tamthilia yako irudi, tunahitaji tena tamthilia yako irudi, inatufundisha mambo mengi. Niwaambie kupitia Clouds Plus, DSTV, channel namba 294, next week na kuleteni tamthilia pendwa ya mapenzi inaitwa Mahabuba. Ndani humo utampata ndugu yangu. Wewe njoo, njoo ndugu yangu. Njoo, njoo, njoo. Katika hii tamthilia utampata ndugu yangu huyu anaitwa Clinton Masuza.
Ibrahim Rashid.
Ibrahim Rashid Clinton. Huyu ndugu yangu katika tamthilia hii amecheza kama mtu ambaye ana pesa lakini mapenzi yanamuumiza. Kwa sababu ukiangalia muonekano wake, karakta yake, mtazamo wake, anaonekana ni mtu mchafu. Na ni kweli mchafu. Kwa hiyo nimechukua karakta hii ili kuwasaidia watu wamfahamu na pia kuwasaidia watu wenye tabia kama zake. Una lolote la kuambia kuhusu Mahabuba?
Kikubwa nafikiri watu combination yetu wanaijua kitambo sana tangu kipindi cha nyuma kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwenye kuungana tena mimi na wewe kurudisha ili jahazi, na mimi kuna makubwa mazuri sana ambayo watu watajifunza kupitia sisi.
Waambie na tabia yako.
Tabia yangu
Waambie tabia yako.
tumetofautiana kidogo kwa sababu ulitiwa mpaka ndani, mimi sijatiwa ndani.
Nashukuru sana. Sasa huyu bwana mimi ndugu yangu. Akishamaliza.
Kwa sababu alitiwa ndani wa. Basi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.